Sahau.
Mambo vipi?
Ah.
Mimi simo.
Toka kipande cha Mwenge Mwengeni, tupo street hii hapa leo, mguu kwa mguu, kona kwa kona, tuzungumze juu ya maswali yetu kama tunavyofanyaga siku zote. Leo na swali moja tu ambalo ni la mimi simo, ila kabla sijakwambia ni swali gani mazee, naomba nikwambie kwamba make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Duma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu, lakini usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Instagram kama Duma_TV. Nyuma kamera amesimama IJ mshikaji, ndo anahakikisha anatupa kideo quality, yani issue zote ambazo unaziona Duma TV ama video au clip, ndio jamaa huwa anahusikaga huyu jamaa bwana. Hivyo unaweza kumfollow kwenye page yake ukamtirisha comment zake nini. Safi. Mimi naitwa Winston Dominic, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram sasa kumalizia 95. Sasa mimi naomba nikwambie kwamba hivi kati ya kilo moja ya sukari na kilo moja ya manyoya ya kuku, ni ipi inaweza kuwa ni nzito zaidi kuliko nyingine? Ushanielewa mazee? Sasa mwanangu, tuingie zetu street tusikize Watanzania wanasemaje, au sio bana? Lakini kilo moja ya manyoya na kilo moja ya sukari, ni ipi nzito? Mimi sielewi, ila kwa majibu yatakayotolewa mimi simo. Bwana, mimi simo. Bibi, habari?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Wewe unaitwa bibi nani?
Kwema, mzima? Mimi naitwa Joyce Elias Asumbe aka Bijoy.
AKA. Bibi unajua hadi AKA? Wewe utakuwa umekulia da hapa hapa bwana.
Mimi sinajua watu wengine huwa tunajichanganya, tuangalie meza tu. Kwa mambo mengi huwa tunazunguka nayo.
AKA huwa inamaanisha nini kwenye jina?
Kwenye jina mimi kihalisia ni Joyce, lakini kulingana na kazi zangu zingine ambazo huwa nafanya huwa natumia hilo, lakini na majina mengi unaweza ukaniita Bijoy, lakini pia unaweza ukaniita Bimundo. Yako haya majina yako chungu mzima yani.
Chungu mzima Bi Mndo, mimi na swali moja ni jepesi sana kwako. Hivi kati ya kilo moja ya sukari na kilo moja ya manyoya ni ipi inakuwa ni nzito kwenye kubeba, ukibeba hivi kwenye mkono?
Kilo moja ya sukari ni nzito kwa sababu haiwezi kulingana na manyoya, ni mepesi
Ulishawahi kuchinja kuku?
sana tu.
Hatua ya kwanza kuanza kumchinja kuku, ukimaliza shingoni unaenda wapi?
Hatua ya kwanza, ukimaliza kumchinja kuku na mkusanyo, unamweka kwenye chombo, kitoka hapo unamtia kwenye maji ya moto.
Baada ya hapo?
Unamtoa ndani ya maji ya moto, unaweka pembeni, unaanza kunyonyoa.
Bi mkubwa, kwani kuku hawezi kuchunwa ngozi?
Sasa kuku unamchunaje ngozi labda kwa mfano?
Si ile ngozi ambayo ameshika manyoya.
Sasa ukimchuna ngozi si ndio umemaliza kuku, hamna kuku tena pale. Ladha ya kuku tena haipo.
Ni aje mzee?
Shwari kaka, mambo vipi?
Show.
Show kabisa.
Mzuka.
Mzuka mwingi.
Unaitwa nani?
Asmani Sharif.
Thumani Sharifu. Safi mwanangu, nakuona gentleman nini safi nini pamba umenyuka sana.
Kabisa kabisa, mtaani mtaani kwetu nini si unajua?
Mimi nakubali mahasla, nani hasla?
Kabisa kabisa.
Hasla anakuwaje?
Hasla ni mtu fulani hivi ambaye anajaribu kutafuta riziki kihalali zaidi. Yaani kwa kupambana, yani kupigana nini ile kihasila zaidi.
Kubali. Sasa mwanangu, kati ya kilo moja ya sukari na kilo moja ya manyoya ya kuku ni ipi inakuwa ni nzito zaidi ukivibeba, yani ukilinganisha?
Of course ni kwamba kilo moja ya manyoya na kilo moja ya mawe zote zinalingana.
Ulinganifu wake uko wapi?
Yaani ulinganifu wake ukoje kwenye kilo? Yaani kilo ni kilo moja ile ile. Isipokuwa mawe unaweza ukachukua jiwe moja likawa lina uzito wa kilo moja. After hapo ukachukua manyoya kama bilioni yakawa sawa na ile jiwe la kilo moja ambalo ni moja.
Wakati tunaamini wakati vitu kama hivyo hapo vigumu vinakuwa ni vizito sana kuliko manyoya, inakuwaje kwamba vinalingana? Sasa mbona nataka kunidanganya mzee Uthman?
Yake ni kwamba vinalingana kwa sababu ya uzito mmoja ni kilo moja ile ile.
Sio. Ushawahi ku prove hicho kitu?
Nishawahi kuprove.
Prove vipi?
Niliprove kwa kuchukua jiwe moja na nikachukua udongo. Nikaja nikaangalia udongo ni mwingi, lakini jiwe nimechukua jiwe moja ambalo ni kilo moja na udongo ni mwingi ambao ni kilo moja. Nikaja nikaimprove, nikaona jibu ni sahihi.
Sio.
Sawa sawa.
Hapa tuko kipande gani?
Hapa tupo Mwenge Mlalakuwa.
Lalakuwa. Hapa sifa yake ni sifa mtani ipi?
Sifa ya mtaa bwana kwa sasa hivi yani ni ufanyaji kazi mdogo mdogo uliopo nini, watu hawaendi sana kutokana na magonjwa haya ya corona hivyo, yani kutokana na usalama wa corona, yani kwa watu movement zao zimekuwa ndogo kidogo.
Mambo mzee.
Kama ka show kali.
Show. Unaitwa nani?
Naitwa Hosea Patrick, ukipenda niite Kaiza mchapakazi.
Wewe unachapa kazi Kaiza?
Kama kawaida. Kawaida yani.
Kazi gani unaichapa mpaka inakubali?
Nipo hapo kwenye kibanda unaona pale.
Ah, unachapa kazi.
Sijakaa tu kijiweni.
Tulia hivyo hivyo.
Kama kawaida.
Kaiza mchapa kazi. Mzee, mbona mwonea wivu Kaiza kuongea kwenye mic? Ana wewe hapa.
Ah, safi sana. Niambie.
Nikwambie nini?
Mambo safi.
Shwari. Nikwambie nini?
So niambie chochote unachotaka kuniambia.
Ah. Haya sawa, unaitwa nani?
Naitwa Chuzi la Pweza Keka Choli, niko hapa.
Taratibu sasa mzee, usinipeleke puta. Ah. Nani?
Chuzi la Pweza.
Chuzi?
La Pweza, Chuzi la Pweza.
Ah, chuzi la pweza. Sasa chuzi la pweza naomba nikuulize. Wewe mwanangu Kaiza, tulia hivyo hivyo. Kati ya kilo moja, sawa, kilo moja iliyoshiba ya sukari, sawa, na kilo moja ya manyoya kwa haraka haraka, nipi inakuwa ni nzito?
Ah, zote sawa, wala zote kilo moja.
Aya, usawa wake ndio nautaka hapo sasa.
Usawa wake. Usawa wake bora ile kilo moja manyoya ni kilo moja. Na kilo moja sukari ni kilo moja. Kwa hiyo zote ziko sawa.
Ushawahi kuona kwamba kilo moja ya sukari inalingana na kilo ya manyoya wakati vitu na hivi vile ni vyepesi? Kwa nini unasema kwamba ni sawa?
Usawa wake kwa sababu mimi nasema usawa wake ni kilo moja, nimepima kwa kilo.
Wewe mchuzi wa pweza unaongea sana wewe. Kwanza ushanidanganya, hem tulia hapo. Kaiza.
Yo.
Mbona unaanza kufikiria tena? Haya, mimi nakuuliza swali.
Asifikiria wala nini? Ya.
Kilo moja ya sukari. Ushanielewa? Nisikize vizuri. Kilo moja ya sukari na kilo moja ya manyoya, nipi inakuwa nzito?
Kilo moja ya sukari na kilo moja ya manyoya. Yote sawa, maana kilo ni ile ile.
Usawa wake unakuwaje?
Usawa unakuwa hivi. Maana ukichukua manyoya yale ukayapima kwenye mzani ni kilo moja. Ukichukua ile sukari ukaipima kwenye mzani ni kilo moja. Kwa uzito ule ule.
Wewe ushawahi kuona sehemu yoyote ile tokeo uzaliwa wanapima manyoya?
Kwamba
Kuna sehemu yoyote ambayo ushawahi kushuhudia wanapima manyoya?
sasa mimi nimejibu kadri ya swali lilivyokuja.
Ndio nakuuliza sasa.
Yaani hilo swali nilitakiwa nilijibu, niliulize wewe, hilo swali nilitakiwa niliulize wewe kwa kuwa wewe ndio umekuja na swali la kupima manyoya.
Kwa mtazamo wangu mimi vyote viko sawa sababu vyote ni kilo moja.
Kwa mtazamo?
Kwa mtazamo wangu kwamba kilo moja ya mawe na kilo moja ya manyoya vyote ni ratio ziko sawa tu.
Yaani ratio inakuwaje? Sasa tuelezee sisi ambao tufahamu. Kwa sababu umeshasema hilo swali ushawahi kukutana nalo, mimi ndo nakuuliza sasa.
Kilo moja ya mawe na kilo moja ya manyoya vyote ni sawa kwa sababu vyote ni kilo moja.
Sasa manyoya si ni mepesi afu inakuwaje inakuwa ni sawa na mawe?
Ndio maana vinawekwa vingi ili viwe kilo moja. Kwa hiyo utakuta kilo moja ya manyoya itakuwa hata kama gari zima limejaa lakini ni kilo moja. Lakini la mawe unaweza kuta jiwe moja dogo tu lakini likawa kilo. Kwa hiyo tofauti yake ni hiyo. Kwamba manyoya yale yatimie kilo moja inabidi yawe mengi sana. Unaweza kuta hata gari kenta lile limejaa juu lakini ni kilo.
Sasa kuna manyoya unayoyafahamu ni manyoya ya kuku, sijui manyoya nini. Mimi nakuuliza manyoya ya mbuni na kilo moja ya sukari na kilo moja ya manyoya ya mbuni, ni ipi inakuwa ni nzito?
Sawa yote, kilo moja ya mbuni, kilo moja ya nini, yote sawa tu. Ili mradi yatimie kilo.
Unaitwa fundi nani?
Bwana mimi naitwa Dula.
Unajua kumdhulumu mtu screen nini radio?
Hapana, haja kutokea hiyo. Ndio maana
Fundi si mna sifa ya kupiga kalenda wenzenu?
hapana, nipo kwa sababu hiyo hiyo naaminika na kila kitu.
Kweli?
Yeah.
Ni aje mzee?
Fresh.
Sema wewe mwanangu mrefu sana unanitisha, ni aje kwani?
Hapo Mungu tu amebariki mwili.
Ah, sema mimi mwenyewe mrefu inategemea nimesimama na nani, kwani shilingi ngapi? Unaitwa nani mzee?
Naitwa Jumanne.
Jumanne.
Yes. Ila hapo ukija unauza tolo unanipata.
Hapa ni toll. Ukirudi nyumbani,
Baba Ikram.
ukienda vijiweni Jumanne.
Yes.
Ah, sema wewe jamaa una majina mengi sana afu unanichola wewe.
Kwa nini?
Sasa mwanangu Jumanne hapa toll, afu Baba Ikram home.
Au Baba Salma.
Sema safi Baba Salma. Mimi swali langu ni jepesi tu. Hivi kilo ya sukari na kilo ya manyoya ni ipi inakuwa ni nzito sana ukishika kwenye mkono kama ulivyoshika hivi?
Zote ni kwanza kilo ngapi ngapi?
Moja moja.
Zote sawa.
Kwa nini sawa? Yaani uzito wa kilo?
Sababu ni uzito wa kilo. Eh.
Kiaje yani?
Si ni uzito wa kilo? Sukari ni kilo moja na manyoya ni kilo moja.
Wewe Baba Ikram tokeo umekuwa mpaka umefikia hapo ushaona manyoya yamepimwa.
Sijaona manyoya.
Sasa kwa nini nakuwa unasema kwamba ni sawa? Au unanidanganya mzee?
Wewe umeniambia manyoya kilo moja na sukari kilo moja, hivi zito. Na maana kwamba yani yapimwe kilo moja manyoya na sukari ipimwe kilo moja.
Mimi sijakwambia, nimekuuliza tu jepesi. Hilo umelitunga wewe. Yeye nimekuuliza kwamba ni ipi nzito kati ya sukari na manyoya. Umejibu vyote sawa. Nimekuuliza ushawahi kuona manyoya yamepimwa sehemu yoyote ama bucha yoyote?
Sijawahi kuona.
Sasa inakuwaje sawa mzee?
Ni kama umeshanichota mzee. Baba Ikram kweli?
Hapo umenichota wewe.
Ah, wewe ndio umenichota.
Wewe ndio umenichota sasa.
Wewe mwanangu hapa Mwenge unataka uniache hapa kwenye foleni.
Umeniambia kilo na kilo. Sasa mimi nimechukulia kama swali lako ulivyouliza. Sila sijawahi kuona manyoya yakipimwa.
Sema safi, lakini umeniweka mjini. Hii ndio biashara yako?
Yes.
Changamoto?
Changamoto kama hivi foleni, tunaona foleni hamna hapo.
Kwa nyie ndio mnasababisha tu kwenye foleni ili nyie muuze biashara yenu.
Sio sisi, sisi kitokea foleni hamna tutakulota auto tuona foleni ikiwepo, yani foleni sisi ndo business. Sisi hatuchangii foleni kuwepo. Foleni ipo tumeikuta ndo tukabuni business.
Ila si mnaomba kwamba leo mwanangu foleni hamna, yani sijui inakuwaje.
Yaani foleni kama hamna na sisi hapo ndo kama unavyoona, yani biashara inakuwa ni mbaya zaidi. Foleni ikiwepo.
Sema fresh basi, sisi tunaishi na Duma TV.
Nimesahau.
Mambo vipi?
Mimi simo.